Baada ya klabu ya Young Africans kumfurusha kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho siku ya jana na kumtangaza kocha mwingine mpya, na sasa tukaitazame rekodi yake ili tuweze kuona ni jinsi gani sasa anaweza akawa bora zaidi ya yule ambaye ametoka. Klabu ya Young Africans kupitia uongozi wake waliweza kutangaza rasmi kwa umma kwamba wameachana na kocha Said Lamovic ambaye alikuwa katika klabu hiyo na msaidizi wake, na wakamtangaza kocha mwingine mpya kutoka Singida Big Stars ambaye ni Miloud Hamdi, raia wa Algeria na Ufaransa. Rekodi yake ikoje? CV yake ikoje mpaka anaingia katika klabu ya Yanga kutoka pale Singida Big Stars, huyu kocha mpya wa klabu ya Yanga? Yes, Miloud Hamdi ni kocha mkuu katika klabu ya Yanga kwa sasa. Nazungumzia head coach. Ana elimu ya diploma football coach ambayo aliipata nchini Ufaransa. Ni kocha mwenye leseni ya UEFA A. Lugha ambayo anaifahamu ni English, yani Kiingereza, Kifaransa, Kitaliano pamoja na Kiarabu. Kwenye upande wa mafanikio wa kocha huyu ambaye ameshakuja katika klabu ya Yanga, yeye ni bingwa wa ligi kuu nchini Algeria 2015 2016, lakini pia kwenye Champion Nation pale nchini Ufaransa aliweza kutoa ubingwa huo mwaka 2011 mpaka 2012, na ameshawahi kuwa bingwa wa CAF mwaka 2015 2016. Amezaliwa Juni 1 mwaka 1971, kama ambavyo nimekuambia ni raia wa Algeria pamoja na Ufaransa, na hii nadhani kutokana na wazazi wake. Maeneo ambayo ameshahudumu kama kocha, amehudumu katika bara la Ulaya, Afrika pamoja na bara la Asia. Uzoefu wake ukoje katika maeneo mbalimbali ambayo amepita? Mwaka 2006 mpaka 2008 alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Sunrise Mess. 2009 mpaka 2013 alikuwa kocha mkuu wa Maslins Consorat. Akaja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Al Ettifaq mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. 2015 mpaka 2016 alikuwa kocha mkuu wa USM Alger ya nchini Algeria. 2016 mpaka 2017 kocha mkuu wa RS Berkane. Baada ya hapo 2018 2019 akarudi kuwa kocha mkuu wa klabu ya USM Alger kwa mara nyingine tena. 2019 mpaka 2020 alikuwa kocha mkuu wa Al Salmia Sports Club. CS Constantine alikuwa kocha mkuu kuanzia mwaka 2020 mpaka 2021. JS Kabylie 2022 mpaka 2023 kama kocha mkuu. Akawa kocha mkuu mwaka 2023 mpaka 2024 katika klabu ya Al Khalidia na kuibukia Singida Big Stars, hatimaye ametua Jangwani da Young Africans. Huo ndio wasifu wa kocha mkuu mwenye uzoefu mkubwa ambaye ametua katika klabu ya Young Africans pale Jangwani, Miloud Hamdi. Kwa CV hii unawaambia nini wananchi? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.